Afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kufunguka na kutoa msimamo wa klabu hiyo kuhusiana na kile kilichotokea kwenye maandalizi ya mchezo wao siku ya jana dhidi ya Pamba katika uwanja wa CCM Kirumba. Akizungumza juu ya kile kilichotokea ambapo inaelezwa kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza aliweza kufika hapo uwanjani na mambo kadhaa yaliweza kujitokeza, na hapa semaji Ahmed Ally anafunguka AZ kuhusiana na msimamo wa klabu ya Simba.
Ni taarifa rasmi ya klabu ambayo imepitishwa na kubarikiwa na viongozi wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni taarifa rasmi ya Simba Sports Club kwenda kwa wanachama na mashabiki wake. Na huo ndio msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club kwamba hatukuridhishwa na vitendo visivyokuwa vya kiungwana ambavyo vilifanyika siku yetu ya mazoezi kuelekea mechi yetu dhidi ya Pamba. Na tunasimamia msimamo huo ya kwamba yote ambayo yalifanyika ni kinyume na taratibu za mpira wa miguu. Na tumeshaandika maelezo rasmi, malalamiko, tuseme tumeshaandika taarifa rasmi kwenda kwenye mamlaka za mpira wa miguu kuwaelezea kile ambacho kimetokea, na tunawaachia wao kufanya kazi. Lakini msimamo wetu kama taasisi ya Simba Sports Club ni kwamba hatutamfumbia macho mtu yoyote ambaye anataka kutumia mamlaka yake kupambana na Simba Sports Club. Simba tunatambua upinzani, tunatambua ushindani na tunataka kila mtu ashindane kwa capacity ya kimpira. Asitokee mtu akataka kushindana na Simba kwa mamlaka aliyokuwa nayo ya nje ya mpira. Mtu wa aina hiyo hatutaweza kumfumbia macho hata kidogo. Tutazungumza, tutasema na tutapeleka taarifa kwa mamlaka husika kwamba mtu fulani anatumia nafasi yake vibaya kwa ajili ya kuidhoofisha Simba Sports Club. Na niweke wazi kwamba sio kwamba Simba tunalalamika, Simba tunalialia. Yale mambo akiyafanya Pamba hakuna shida, lakini akifanya mtu mwingine kutoka sehemu nyingine kwa mamlaka yake nyingine, Simba we will not tolerate aina hiyo ya matumizi ya nguvu kwenye mpira wa miguu. Tutasimama na Simba yetu, tutapigania Simba yetu, tunataka fair competition. Tunataka tushindane wenyewe. Simba anakuja Mwanza, aje ashindane na Pamba ya Mwanza, asishindane na mamlaka ya mkoa. Simba anakwenda Mbeya kucheza na Prison, tushindane na Tanzania Prison kama timu ya mpira wa miguu na sio Prison kama jeshi. Tunakwenda kucheza na JKT, tucheze na JKT Tanzania na sio mamlaka ya kijeshi ya JKT. Hawa wengine nimetoa tu mifano, lakini hawana shida hata kidogo. Huku Mwanza ndio imetokea kwa mara ya kwanza. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kutumia mamlaka yake kupambana na Simba, Simba Sports Club hatuko tayari kuona hilo linatokea, na tutasimama kidete kama Simba Sports Club kupambana na aina yeyote ya matumizi ya nguvu yasiyo halali kwenye mpira wa miguu. Tunachotaka ni fair competition. Tushindane kwenye mpira, tushindane kwa dakika 90, mwenye timu bora ashinde, mwenye maandalizi mazuri ashinde, mwenye mipango mizuri ashinde, achukue alama tatu, maisha mengine yaendelee.
Ni sauti ya Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, akiweza kuelezea kama ambavyo umeweza kumsikia. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe sana uweze kudondosha po comment yako kuhusiana na hiki ambacho amekieleza msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuhusiana na sakata hilo lililotokea kule jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba walipokuwa wakifanya maandalizi ya kuikabili Pamba Jiji kwenye mchezo ambao umefanyika na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Au utembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?